Usiku mimi nilikuwa tayari nishalala na familia yangu, lakini msichana wangu alikuwepo bado sebuleni, ndiye aliyekuja kuniita akaniambia, baba Flora huku ndani anasema moto. Basi ikabidi niamke na mimi nikakurupua watoto wangu, nikavutana na watoto, nikawatoa watoto, tukawa tumekuja nje tukakuta kweli moto unawaka sebuleni hapa. Bahati nzuri nikakutana na jirani yangu, naye alikuwa anatoka chooni kule. Kwa hiyo tukaambizana tuzime moto. Kazi yangu mimi akaniambia nifuate maji ndani, nilete maji tufanyeje? Tuzime moto. Kwa hiyo ikabidi nianze kusomba ndoo ya kwanza nimetoa, ndoo ya pili yeye akang'ang'ana ile kufungua ili geti kwa sababu mlango huu ulikuwa wazi tayari. Lakini hili geti lilitushinda kufungua. Nikamwambia kazana, tuko wawili, akashindwa. Umeona? Kwa hiyo alivyoshindwa hilo geti, nikamwambia endelea sasa kumwaga maji. Na mimi sasa nawaza huku vitu vinaungua kabisa, niingie tena ndani ile kuanza kuokoa angalau chochote. Nimebahatisha tu godoro moja ndio nikatoa nje, ile naingia chumbani moshi umefuka mwingi sana, yani nikashindwa hata na mimi namna gani, nikaona moshi unanizidia, nikatoka nje. Na baba mwenye nyumba humu alipiga kelele mara ya kwanza, jamani moto mniokoe. Bado tupo hapa nje, wanafungua hili geti. Ilivyoshindikana tena tukasikia tena mara ya pili, ndo sauti ikakata kabisa, hakusikika tena wala hakuendelea kuongea. Watu sasa wakawa wamejaa, wengine wanatoka zao majumbani kule na maji, wamebeba maji, mengine wanakinga hapa. Spidi ni ndogo, watu wanakimbia, mtu anamwaga anakimbia, anafata maji nyumbani kwake. Kwa hiyo ule moto wakawa vijana wengine wakaanza sasa kukanyaga hili geti, kanyaga kanyaga kanyaga. Bahati nzuri likawa limefanyaje, limefunguka, ukawa umezima sasa. Friji likashika sasa, likaanza kuwaka sana, moto ukaingia ndani huku. Umeona, na hao watoto walikuwemo, wakawa mmoja ndiye aliyeinuka na hakuna aliyekumbuka kama kuna watoto humu ndani, lakini tulishtukia tu yule binti naye anawaita wenzie moto, wakatoka wote nje wale watoto. Moto ukaendelea kuwaka. Tayari kule dirishani majirani wameshabomoa dirisha lile, wamelinyanyua zima. Tumeshaona kabisa miili kule watu wamekufa.
Labda.
Maana hapa sebuleni kulikuwepo na watu wawili, wakaka waliingia jana saa 9 mchana, walikuwemo wamelala.
Moto umeanzia kuwaka kwenye nyumba, kwenye geti kubwa la mlango wa kuingilia ule mkubwa. Moto umeanzia pale kuwaka, yani uko ni mkubwa. Ule mlango ambao umefunguliwa, lakini geti ile grili limefungwa. Kwa tukafanya namna ya kulivuta, kulivunja likatushinda. Ikabidi tuhamie kwenye madirisha kubomoa. Wananchi wangu tukaungana, kweli nawashukuru wananchi wamefanya kazi nzuri, tukabomoa madirisha tukidhani kwamba bado wako hai tuweze kuwatoa, lakini kumbe tayari walikuwa wameshafanyaje, wameshakufa. Mimi niombe tu kwamba niwaombe rai, niwaambie wananchi kwamba tuungane kwa pamoja. Tukisikia sauti ya kwamba jamani tusaidiane, yani wananchi tuitikie, tuende kwa wingi, kwa sababu tunapokuwa wengi lazima tutakuwa na nguvu kubwa aidha ya kuvuta mlango kwenye matukio kama hayo, yani inatusaidia hata kuokoa vile vitu. Kwa hiyo niombe tu kwamba wananchi yani tunaposikia sauti tuende kwa wingi, tusibaki ndani. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ukisikia mwenzako anahitaji msaada, haijalishi ni jambazi, toka. Kwa sababu ukipiga kelele wewe, hata kama ni jambazi, atajua kwamba kumbe mtaa wote wamejua, automatically watakimbia. Kwa ile kusikia tu kwamba hata ukipiga filimbi, jamani kuna shida kwa fulani, kuna shida kwa fulani, hata kama kuna wezi, hata kama kuna majambazi, watajua kwamba kumbe mtaa mzima umefanyaje, umejua, kwa maana hata wenyewe watakimbia. Kwa hiyo umoja tu, lazima tuende kwa sauti, lazima tuende kwa sauti, lazima tufike.
Majina ya waliofariki wamefahamika kama Lameck Benedicto mwenye umri wa miaka 32, huyu ni mwendesha bodaboda wa hapa mjini Mwanza, pamoja na mke wake anaitwa Lea Lameck mwenye umri wa miaka 26, pamoja na yule mtoto mdogo Eunice Lameck mwenye umri wa miaka 3 ambao nimesema hapo awali. Wale vijana wawili ambao walikuja kutembelea familia hiyo mpaka sasa hivi bado majina yao hayakuweza kupatikana mara moja, lakini jitihada zinafahamika, japokuwa tumeelezwa kwamba walitoka Shinyanga kuja kusalimia familia hii. Katika familia hiyo kuna binti mmoja mwenye umri wa miaka 7 aliweza kuokoka baada ya yeye kuwapisha wageni pale sebuleni na kwenda kulala katika nyumba ya jirani, na katika nyumba ya jirani kule moto kuweza kufika, na hivyo Mungu amesaidia na kuokoa maisha yake.
Chanzo cha ajali ya moto tumebaini ni overload, kitaalamu tunaita overload. Overload maana yake ni matumizi ya vifaa vya umeme zaidi kupita uwezo wake.
Na ndio hiyo sababu iliyopelekea kutokea kwa moto katika tukio la moto. Kwa hiyo matumizi makubwa ya vifaa vya umeme kupita uwezo wake tunaita overload, ndio iliyotokea katika tukio lile, ambayo ni extension mojawapo ilikuwa imeunganishwa sehemu zake zote zile zimejaa, lakini ikaunganishwa na waya wa ziada, waliuchana ule waya wakawa wameunganisha kupeleka kwenye matumizi mengine ambayo nayo yalikuwa yameunganishwa zaidi kutoka katika extension moja. Lakini kwa historia pia, siku kadhaa zilizopita, kile chumba wapangaji wengine walitoa taarifa kwamba kile chumba kilikuwa kinaleta shoti ya umeme, lakini inaonekana hawa wageni walipofika ambao waliwapokea, baada na wao kutumia umeme walijua ni wa hali ya kawaida, ndio ajali hiyo nafikiri ikawa imetokea. Lakini zaidi ni overload ya matumizi ya kile kifaa cha umeme kupita uwezo wake ndio imepelekea iko chanzo. Madhara ndio kama hayo ambayo nimeyasema, lakini niseme Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumebaini changamoto nyingine, kwa sababu majirani baada ya kugundua kwamba kuna watu wamo ndani na moto ule umekuwa umewazingira, wanashindwa kutoka. Na kwa nini walishindwa kutoka? Wakagundua kwamba ule mlango ambao katika kile chumba ni wa grili ambao ulikuwa umetanuka baada ya joto kubwa, ambao kwa sababu moto umeanzia sebuleni, ulianzia sebuleni kwa sababu ni chumba na sebule, ukaanzia sebuleni, baadaye ukahamia ukapanda juu kwenye paa, ndio ukafika kwenye paa ukataka kuingia kwenye chumbani ambapo walikuwa. Na niwaambie tu marehemu wote watano hawajaungua, hawajateketea. Kitu kilichokuwaathiri mpaka kuletea umauti ni moshi.